Wiki hii episode ya pili ya East Africa's Got Talent imeweza kuruka na tumefanya uchambuzi hapa SNS. Nadhani umeiona hiyo story vizuri kabisa. Lakini kwenye episode hii kuna baadhi ya vitu tulivyoweka kidogo separate, hatukuweza kuvizungumza kutokana na uzito ama ukubwa wake. Na hapa ni kumuhusu Vanessa Mdee ambaye ni miongoni mwa majaji wanne ambao wanashiriki katika mashindano haya ya East Africa's Got Talent. Sasa Vanessa aliweza kuongea tatizo ambalo pengine kwa muda mrefu sana watu wengi tulikuwa tulijui na hajawahi pengine kulisema sehemu yoyote ile tangia tumeanza kumfahamu Vanessa Mdee. Na hii ni baada ya kijana mmoja ambaye huyu alikuwa ni wa pili kupanda kuperform ama kuonesha uwezo wake, na yeye kijana huyu ni Mkenya ambaye anaitwa Maki Angachi, unajua zile. Na yeye alipanda akawa ameimba wimbo wa country, na inaonekana yeye anapenda muziki ama anafanya muziki huu wa aina ya country ama country music, au sio? Na baada ya kuperform, amini kabla ya kuperform kidogo aliweza kuisikia historia yake, na kwenye historia yake anasema kwamba alikuwa anasumbuliwa na kansa ya damu, na kwa bahati nzuri yeye pekee ndo aliweza kupona katika wagonjwa 10 ambao walikuwa wanatibiwa pamoja. Unaweza kaona sio kitu kidogo sana, na unafahamu kansa damu wengi imewapata, na ukichelewa anasema matibabu yake yanakuwa kidogo hayawezekani, unaweza ukawa unapoteza maisha. Na ndo kama hivi yeye aliweza kusurvive kati ya wagonjwa 10 ambao walikuwa wanatibiwa pamoja. Sasa story hii by the way iliweza kumgusa Vanessa Mdee, na kwa sababu huyu Mark Angachi aliweza kueleza kwamba ugonjwa huu ama tatizo hili lilimfanya asimame shule miaka 3 kwa ajili tu ya kupata matibabu, na baada ya kupona akarejea, na mwisho wa siku maisha ikabidi yaendelee. Baada ya story hii kuonekana imemgusa sana Vanessa na kuangalia talent ya bwana Mark ambaye ana umri wa miaka 21 kutokea Mombasa nchini Kenya, Vanessa naye akawa anampa moyo huyu kijana, ambapo alimwambia kwamba yeye mwenyewe ana tatizo la macho. Unajua zile jicho moja halina uwezo wa kuona, lilishapoteza uwezo wa kuona muda mrefu kabisa kipindi anaanza mwanzoni kabisa kupambania ndoto zake zitimie na vitu vingine kama hivyo. Na hapa Vanessa akawa anampa moyo akasema, mimi mwenyewe ni mpofu ama jicho moja halina uwezo wa kuona, unajua zile, lakini sikukata tamaa na niliweza kupambana, na leo nimeweza kupata hivyo ambavyo naviona, nimeweza kufanikiwa katika vitu ambavyo nilikuwa navitamani kuvipata. Na imekuwa ni habari mpya kwa sababu Vanessa kama nilivyosema hajawahi kusema hili swala sehemu yoyote ile, whether ni kwenye interview ama kwenye wimbo ama chochote kile, kuonesha pengine ana tatizo la macho. Imekuwa ni kama jambo jipya na sisi wenyewe tumeweza kulisikia kupitia episode hii ya pili ya Africa's Got Talent. Na bado hajaweza kuweka wazi pengine ni jicho gani, whether ni la kulia ama la kushoto ambalo halina uwezo wa kuona, au sio?
Ya, ni kweli. Na unajua nimegundua kitu kimoja, watu wana historia kubwa sana katika maisha yao. Mtu unaweza ukamuona lakini ukawa haujui nini ambacho pengine alipitia au nini ambacho kinamsibu. Kwanza kwa story ya kijana huyu Mark, kiukweli unajua ukizungumzia kansa ya damu, wengi ambao inakuwa wanapata issue kwanza kansa tu ni ugonjwa ambao kiukweli ni hatari, na mara nyingi kupona inakuwa ni mara chache sana. Si watu wengi ambao wakiugua ugonjwa wanakuwa wanapona, lakini kwake yeye imekuwa tofauti kidogo. Unajua Mungu amemgusa na amepona, na tunaona uwezo wake. Jamaa anaimba vizuri sana yani. Huo muziki wa country ambao anaimba yeye kiukweli yani ukisikiliza yani unakuwa unapata hisia fulani hivi, unajua. Kwa hiyo kipaji anacho na nategemea kumuona akifika mbali zaidi. Lakini pia la jipya kabisa la Vanessa, unajua kiukweli ni ngumu kujua kama Vanessa ana shida katika jicho lake moja kati ya yale mawili, yani ni ngumu kujua, na hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anafahamu, maybe familia yake tu ndio anajua, lakini mashabiki au hata marafiki wengine ni ngumu sana kujua. Tunamuona tu Vanessa hivi akipiga show, akiimba, anafanya interview wapi na wapi, lakini huwezi kujua kwamba ana shida ya jicho lake moja kwenye masuala ya kuona. Lakini hii kwenye episode ya pili amezungumza, naona kabisa imekuwa ni habari mpya na wengi wamejua kwamba kumbe Vanessa yupo na shida hiyo. Ndio maana nikasema watu wana historia ndefu sana na huwezi kujua mtu nini ambacho pengine kinamsibu au amepitia katika maisha yake. Tusubiri labda aje atuambie sasa ni lipi, ni la kushoto au ni la kulia ambalo lina shida katika kuangalia.
Tukimpata yeye mwenyewe anaweza akatuambia vizuri pengine ni jicho gani, lakini hii imefanya kidogo mwenyewe jana ni concentrate nianze kuangalia macho yake mawili, unajua zile, pengine niweze kugundua tatizo liko wapi. Lakini tusipate shida sana kwa sababu Vanessa ni Mtanzania, atarejea, hopefully tutampata na tutaweza kuzungumza naye kuhusiana na hili na ataweza kutuambia. Na nafikiri pengine anatakiwa kufanya kitu Kuwa encourage ama kuwapa moyo watu ambao wenye matatizo kama yake, kwa sababu kuna watu pengine wanapitia matatizo kama yake na wame give up ama wamekata tamaa kuona pengine kama haiwezekani. Lakini angalia Vanessa, anaonekana mwenye furaha, ni mtu ambaye asingeamua kusema basi pengine tusingeweza kujua maisha yake yote. Unajua zile haoneshi tatizo lake pengine linamkwamisha kufanya mambo yake kimuziki na vitu vingine, bado anaonyesha ni mtu ambaye ana uwezo wa kupambana kama mwanamke kamili ambaye hana kasoro hata moja. Lakini ndio hivyo, ana tatizo la jicho moja, yeye mwenyewe ameweza kuweka hilo wazi, and hopefully tutaweza kufahamu mengi zaidi kuhusiana na tatizo hili tukimpata Vanessa Mdee. Una mtazamo gani kwenye hili? Unataka kusema kitu?
No, alikuwa nazungumzia muziki wa country.
Country music.
Yaani ni muziki ambayo mizuri sana. Yaani wanavyoimbaga mwisho wanavyomalizia vile. Yeah. Yaani ukiimba unashusha yani. Yeah, mchele. Yaani uko unaimba alafu unamalizia mwishoni. Sasa kuna vile mamake au ameimbaje?
Tatizo hili tatizo.
Maki aliimbaje kwani? Kwani Maki?
Tatizo lipo hapo. Anyways, subscribe lakini weka comment yako hapo kwa taarifa nyingi zaidi.